Hello, habari. Naitwa Dennis Magessa. Karibu katika YouTube channel yangu. Kama hujasubscribe bado, nakushauri subscribe kwa sababu yako mambo mazuri kwa ajili yako. Okay, bila kupoteza muda, nataka tuangalie mambo 7 ambayo unahitaji kuhakikisha umeyakamilisha yote kabla ya kupata nafasi ya kufanya kazi katika nchi za nje. Mambo haya 7 ni muhimu sana kuhakikisha unayakamilisha kabla ya kupata nafasi ya kufanya kazi nchi za nje. Ni mambo gani hayo 7? Twende tukayaone sasa. Okay, jambo la kwanza, hakikisha huna kesi ya uhalifu, kwa sababu kuna nchi ambazo zinazingatia sana masuala ya kesi za uhalifu. Kwa hiyo hakikisha hauna kesi za uhalifu. Nchi kama Marekani wanaangalia sana kesi za uhalifu. Kwa hiyo kama una kesi za uhalifu zinazohusisha madawa ya kulevya, zinazohusisha ujambazi au kutumia silaha, hakikisha huna kesi za uhalifu. Kwa hiyo hakikisha huna kesi za uhalifu ili uweze kupata nafasi ya kufanya kazi nchi za nje. Namba 2, hakikisha una pasipoti ya kusafiria. Ni jambo muhimu sana na la msingi. Tafadhali usiombe kazi nchi za nje wakati hauna pasipoti bado. Inaweza katokea ukapata nafasi hiyo kwa uharaka zaidi, ukashindwa kufanya mambo mengine au kujiandaa, ukajikuta umekosa ile nafasi kulingana na kuwa nje ya muda. Kwa kama uko na pasipoti, hakikisha pasipoti yako iko valid at least 1 year. Kwa hiyo ina uwezo wa kukaa ndani ya mwaka mmoja, labda ndio ika expire. Kwa hiyo zingatia hilo. Unaweza kufanya application mtandaoni na ukapata pasipoti yako vizuri. Kwa hiyo wewe ambao una pasipoti, taweka video kwa ajili ya pasipoti ili ujue ni mambo gani unahitaji, uanze kufuata hizo process na kuweza kujipatia pasipoti yako. Ni rahisi sana, utapitia mtandaoni na kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo hakikisha una subscribe usije ukakosa video. Jambo la tatu, hakikisha uko smart kwenye mitandao ya kijamii. Ikiwezekana tumia jina lako halisi. Kwa nini nasema hivi? Kuna nchi kama Marekani zinafuatilia mitandao yako ya kijamii kwa sababu wamekuwa na kesi nyingi za uhalifu, hasa watu weusi. Kwa hiyo wanafuatilia sana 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 kwenye mitandao yako ya kijamii. Pia hakikisha uko smart, usiposti vitu ambavyo vinaweza vikawafanya wakakufikiria vibaya. Kwa kama una posti ambazo unaona sio sawa, hakikisha unazitoa ili uwe smart kwenye mitandao yako. Ni muhimu sana, hakikisha umeweka hili vizuri. Namba 4, hakikisha unaandaa CV yako. Nafikiri watu wengi hapo wanakuwa wanapata shida kunielewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, CV sio elimu. Japo kwa nchi yetu sisi tunaona ni kuwa na elimu ndio uandike CV, lakini CV ni uwezo wako, ujuzi na uzoefu katika kazi ambayo unahitaji kuifanya. Kwa hiyo CV ni sehemu ambayo unaweza ukaonyesha uwezo wako, uzoefu wako na ujuzi wako. Ujuzi sio elimu. Unaweza ukawa na ujuzi wa ufundi gereji umejifunzia kwa mtu, unaweza ukawa ni fundi cherehani umejifunza kwa mtu kwenda hata shule, unaweza ukawa ni mtu wa usafi, unaweza ukawa ni mtu wa supermarket. Kwa hiyo ujuzi ni wa aina yoyote. Ninachotaka kukuambia kitu kimoja, nchi kama Uingereza wanaangalia CV yako, hawaangalii elimu yako. Kwa hiyo andika CV, waelezee kwamba nafanya kitu fulani, kwamba mimi ni mpishi na uzoefu wa upishi, nimefanya kazi zaidi ya miaka 2 sehemu fulani na sehemu fulani au mitatu, wanaangalia hiyo. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kama ni dada wa ndani, ninaweza kukaa na familia ya watu watatu, ninaweza kukaa na watoto, naweza kuishi na mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo unatengeneza maelezo yako kwenye ile CV. Kama we ni gereji, ni muhimu sana, hasa kama watu ambao wanaenda kufanya kazi za kijamii haswa wanahitaji kuandika CV yako, the way unavyo communicate, the way unavyoshirikiana na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujielezea vizuri, kuwapa uhakika kwamba unaweza kufanya kitu fulani ili waweze kujua wewe ni mtu aina gani, na hii itakuongezea nafasi sana CV zao. Kwa hakikisha CV yako umeitengeneza vizuri sana. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe kwa sababu tutakuja kufanya video ya kuandika CV yako vizuri vizuri kabisa na mtu akisoma akaielewa. Hii inazungumzia hasa wale ambao unskilled, ambao hawakwenda shule sana. Of course watu waliosoma wanajua kuandika CVs, lakini kwa wale wenzangu na mimi liko somo naandaa kwa ajili ya kutengeneza CV nzuri. Hata uwe dada wa kazi lazima uwe na CV yako, hata uwe fundi gereji lazima uwe na CV yako, hata uwe dereva lazima uwe na CV yako. Kwa hiyo chochote kile unafanya, uwe ni muuza maduka, uwe ni mfagia barabara, uwe ni msafishaji wa ma supermarket, lazima utengeneze CV yako, mtu ajue una experience ya muda gani, una muda gani unafanya kazi, una ujuzi gani, umefanya kazi na sehemu ngapi. Kwa hiyo hakikisha unaandika CV yako.
Hili ni la msingi sana. Subscribe channel yangu kwa sababu tunakuja kutengeneza video kwa ajili ya kuandika CV, ukaipanga CV yako vizuri ili hata mwajiri anaposoma iwe rahisi kukuelewa. Lakini pia tutatengeneza video kwa ajili ya passport, watu kufanya online na kujiandaa kwa ajili ya kupata passport ya kusafiria. Kwa hiyo hakikisha una subscribe. Jambo la tano, hakikisha unafahamu lugha ya Kiingereza. Yes, japo kwa kuwasiliana tu. Hakikisha unaweza kuwasiliana na mtu, unaweza kumsikiliza, unaweza kumuelewa, na wewe ukiongea anaweza kukuelewa. Hauhitaji kujua Kiingereza sana, unahitaji kujua kuwasiliana, kuelewana, kuelewa, kufahamu Kiingereza. Okay? Ninakushauri hakikisha unafahamu lugha ya Kiingereza. Kama hufahamu, nenda kasome English course. Sio gharama sana sasa hivi. Hakikisha hata kama ni dada wa kazi nyumbani, hakikisha unajifunza Kiingereza. Omba muda, nenda kajifunza Kiingereza. Ama kuna mtu nyumbani anafahamu hapo, ombe akufundishe Kiingereza. Ni lazima ujue kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu huwezi kwenda ubalozi wowote pindi utapopewa nafasi ya kufanya kazi ukaweza kujielezea ukakuelewa. Lugha unayotumia ni moja tu, Kiingereza. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hiyo lugha japo kwa mawasiliano ya kuweza kuwasiliana, kwa sababu huhitaji kujua sana. Nchi kama Poland hawaongei Kiingereza, wanaongea lugha yao ya Kipolish. Lakini unapoenda kufanya kazi ni watu ambao wanafahamu at least Kiingereza kidogo. Kwa hiyo usije ukaogopa. Wengine hawafahamu pia Kiingereza kama wewe, lakini wamejifunza cha kuwasiliana. Kuna Kiingereza cha kujua sana, lakini kuna Kiingereza cha kuwasiliana, mawasiliano. Kwa hiyo hakikisha una Kiingereza cha kuwasiliana na bosi wako na wafanyakazi wenzako, mnaweza mkaelewana. Nchi hizi nyingi kama Poland, UK, watu wengi wanaokuja ni watu wanaotoka nje, wa Filipino, kuna watu kutoka India, kuna watu kutoka sijui Malaysia, kuna watu kutoka sijui huko nchi za kama pale and everywhere huko watu wanakuja. Kwa hiyo wengi Kiingereza chao ni cha kujifunza, kwa hiyo usiogope. Hakikisha tu una Kiingereza cha kuwasiliana. Hujasoma English course, soma. Uwe fundi garage, soma. Okay? Jambo la sita, hakikisha unajifunza kitu chochote kile. Hakikisha unakuwa na ujuzi wowote. Kwa nini? Kwa sababu ni nafasi yako kubwa kuweza kupata kazi kwa urahisi kama una ujuzi wowote. Namaanisha ujuzi wowote ule. Jifunze kama ni ufundi cherehani, jifunze kama ni ufundi gereji, jifunze kama ni udereva, jifunze. Yes, kwa hiyo jifunze kitu chochote kile. Sio lazima uende shule, sio lazima uende chuo. Tafuta mtu wote akukochi. Umeona kuna ufundi gereji, omba kujifunza kwa sababu itakusaidia kwenye CV yako. Hii itakusaidia sana kwa nchi kama UK kupata kazi. Hakikisha una ujuzi wowote. Jifunze hata kama huna hela kwenda kujifunza ujuzi mdogo, jifunze hata kwa mtu, kama ni ufundi gereji, kama ni kushona nguo, jifunze chochote kile. Hii itakusaidia katika kupata nafasi za kazi hasa nchini UK. Lakini Poland pia unaweza kupata nafasi ya kazi kupitia hiyo CV yako. Kwa hiyo hii itakusaidia kutengeneza CV yako ikawa nzuri. Jifunze chochote kile, ujuzi wowote ule. Hata ukiweza kujifunza ujuzi wa zaidi ya aina mbili, ukijifunza fundi cherehani, ukajifunza maybe ule ufundi gereji, ukajifunza labda udereva, hakikisha una ujuzi fulani. Hii itakusaidia sana kuweza kupata nafasi nchi za nje hasa UK. Kwa hiyo tafuta namna yote ya kujifunza chochote kile, wala huhitaji kuwa na cheti, huhitaji kuwa na nini, lakini CV yako itaonyesha unafahamu kitu fulani. Na ukijifunza hiko kitu, tafuta nafasi ufanye sehemu ili at least uonekane ulishawahi kufanya sehemu fulani, itakusaidia sana. Lakini habari njema pia kwa madereva. Madereva wengi sana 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 wanahitajika hasa Canada, Poland. Wanahitajika sana madereva wa mabasi ya abiria, madereva wa mabasi ya makampuni. Kwa hiyo kama wewe ni dereva, tutengeneza video yako jinsi ya kupata nafasi ya kufanya kazi nchi za nje. Tena ni nafasi nzuri kabisa na fursa iko kubwa sana na mshahara ni mkubwa sana kwa madereva. Kwa hiyo kama wewe ni dereva, hakikisha unanifuatilia, hakikisha una subscribe. Sio lazima uwe dereva wa magari makubwa. Kama ni dereva wa magari madogo, jiupdate basi at least. Nenda kama ni shule, rudi, pata klasi ambayo unaweza kusafirisha abiria au kuendesha gari ya kiwanda. Kwa sababu najua kuna madereva wengine wazuri lakini hawana driving license ambazo zinawaruhusu kuendesha magari ya public au ya kampuni. Jiongeze kidogo, kama unaweza kupata driving license, I mean leseni ya uwezo wa juu, fanya hivyo kwa sababu nyinyi ni watu ambaye mnatafutwa sana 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 nchini Poland na Canada. Labda nikwambie tu kitu kimoja tu. Tutakuja kuangalia kwa upana sana nchi ya Canada. Nikwambie kitu kimoja, Canada ni nchi ambayo ina upungufu wa wafanyakazi. Canada ni nchi ambayo hata ukishuka tu airport utaona vibao kwamba tunatafuta wafanyakazi. Kwa hiyo Canada ni nchi ambayo ina upungufu sana wa wafanyakazi. Kwa hiyo wanatafuta wafanyakazi waliosoma na wasiosoma wote, na nafasi za kazi ni nyingi. Unaacha kazi leo, unapata kazi kesho. Ugumu wa nchi hii ni kuingia nchini huko, ndo kazi ilipo. Lakini ukiweza kufuata process zote ninazokufundisha na kuelekeza, itakuwa rahisi kwako wewe Kuingia nchini huko na kuanza kufanya kazi ukatengeneza pesa. Jambo la saba na la mwisho na la muhimu sana, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yangu. Ninakusihi tafadhali, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, hakikisha una share. Kama hujafahamu kitu, kama hujaelewa kitu, niandikie comment chini. Lakini unaweza kaandika hata comment ukanisalimia tu, nitajibu message yako kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana. Wako watu wengi wako nje ambao wanatusaidia kutupa ujuzi na kutuelekeza. Kwa hiyo kila tunachoongea ni kitu ambacho tuna uhakika. Kwa hiyo hakikisha una subscribe YouTube channel yangu. Naitwa Dennis Magessa, mpaka wakati mwingine tena, see you, bye.